Okay, leo Septemba 15 ni siku ya kuzaliwa ama kumbukumbu ya kuzaliwa msanii wa Bongo Flava ama rap artist kutoka Bongo, anaenda kwa jina la Dogo Janja. Yani anaitwa kwa jina lake kamili, anaenda kwa jina la Abdul Kacha, ambaye ni mume wa star wa Bongo Movie, anaenda kwa jina la Irene Uwoya, mwanadada ambaye hakosi drama hivi sasa, anazidi kutrendi sana kila kukicha, mambo yanakuwa ni makali sana. Katika birthday hapo mwanadada huyu hapo Irene Uwoya ameweza kuposti kitu ambacho kimeweza kuibua mengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wameweza kuona comment, maneno mengi sana kuweza kueleza kile kutokana na maneno aliyoweza kuiandika pale kwenye caption yake katika picha. Hasa picha aliyoweza kuiposti Irene Uwoya ni picha ambayo imeweza kuleta taswira tofauti, watu wameweza kuidefine tofauti tofauti, na pia maneno aliyoweza kuiandika chini yake pia nayo yameleta taswira tofauti sana. Kumbuka Irene Uwoya ameweza kuvuma hapa mwanzo, ikiwa inamuonyesha kwamba baada ya kuweza kufika Dubai akawa na jamaa fulani hivi ambaye alikuwa anaonekana naye kwenye pande tofauti, na baadaye pia alipofika Bongo, baada ya siku kadhaa hivi Diamond Platnumz akawa amempost kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikawa imezua maneno mengi sana, wakawa watu wanaweza kutabiri kwamba Dogo Janja ameshanyang'anywa mfupa. Sasa inaweza ikawa imekula kwake hivyo, kwa sababu ilikuwa inachukuliwa kwamba Dogo Janja pengine anachukuliwa kama dogo, yani kama ilivyo jina lake, basi imekuwa hivyo. Sasa leo katika birthday yake ya Dogo Janja, Irene Uwoya ambaye ni mke, anatambulika kama mke halali kwa sababu ashafunga ndoa, ameandika maneno haya hapa. Ameandika kwamba happy birthday kiboko yao, Mungu akupe umri mrefu, ila ndo kama vile nilivyokuambia. Akaweka emoji fulani hivi kama anacheka hivi, ishi kama hii hapo, emoji za tabasamu, akamtag @DogoJanjaTZ, akawa amemaliza kiivo yani. Sasa komenti za wadau kama unavyoweza kuziona kwenye screen yako hapo, zimekuwa zinazua maneno mengi. Pia unaweza kuingia kwenye ukurasa wa Irene Uwoya kuweza kujionea zinavyozidi kumiminika, yani ndani ya muda mchache basi ile picha imezua mengi, kwa sababu picha hii hapa ilikuwa bado inamuonyesha yani picha ambayo aliweza kuipiga akiwa bado kachari, yani kipindi kile ndo anaingia kwenye game ya Bongo Flava, pindi amechukuliwa na Madi Ali kutoka Ngarenaro mpaka kufika Dar nini kwanza harakati zake za kuweza kufanya music. Kwa hiyo watu wameweza kutiririka sana, hasa kwenye sentence yake ya mwisho kwamba ila ndo kama vile nilivyokuambia Dogo Janja. Unaona vitu kama hizo hapo. So watu wameweza kureact tofauti na kupanic, wengine wakiwa wanampongeza na nini, maneno mengi sana. Drop your comment hapa chini, unahisi Irene Uwoya alikuwa anamaanisha nini hapa chini kwamba ila ndo kama vile nilivyokuambia Dogo Janja. Unahisi alikuwa anamaanisha nini hapa? Usikose kubofya alama ya kengele ili uweze kuwa unapata notification. My name is Dibash.